Niliwahi kukupatia story kuhusiana na msanii, mfanyabiashara na mwekezaji mkubwa kutokea nchini Marekani mwenye asili ya Senegal, Akon, kuibiwa gari lake aina ya Range Rover SUV huko Los Angeles nchini Marekani muda mchache baada ya kushuka na kuanza kujaza mafuta kwenye gari hilo. Wakati gari hili linaibiwa, ndani kulikuwa na cheni yenye thamani ya dola 25,000 pamoja na begi lenye thamani ya dola 6,500. Na tukio hili lilitokea Mei 26 na alifanikiwa kulipata gari lake siku iliyofuata kwa msaada wa maafisa wa usalama wa Los Angeles pamoja na kifaa cha tracking device alichokuwa nacho msanii huyo. Baada ya tukio hilo, maofisa wa usalama pamoja na uongozi wa LA walitoa tamko kuwa ni vyema station zote kwenye maeneo hayo ya Los Angeles kuwa na cameras kwa ajili ya kurekodi matukio yote, na hata kuwasisitizia watu wanaomiliki magari wanaposhuka kwenye magari yao wahakikishe kuwa wameweza kufunga vioo na kuondoka na funguo zao. Sasa taarifa mpya toka The Shade Room zinasema kuwa watu wa karibu wa Akon wamesema msanii huyo hana mpango wa kufungua mashtaka yoyote juu ya mshtukiwa aliyetekeleza wizi wa gari lake, na kuwa alifanya hivyo kutokana na ugumu wa maisha, na hata yeye pia analijua hilo, kwani aliwahi kuupitia msoto kabla ya kuwa hapo alipofikia. Alieleza watu kama hawa wanawapa nafasi nyingine kuweza kufocus zaidi na mambo positive kwa kuachana masuala ya kihalifu pamoja na magenge kwa muda ambao wanao nje ya jela kwa kuyatengeneza maisha yao. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.